Jaji Mkuu David Maraga ameshikilia msimamo wa uhuru wa mahakama huku akikashifu misimamo ya wanasiasa ambao wanaofanya mbinu na hila za kuhujumu uhuru huo punde tu baada ya maandamano ya wafuasi wa Jubilee ya kuunga mkono ombi la kuondolewa kwa majaji wa mahakama ya juu kwa misingi ya kukosa nidhamu kikazi. Mwanahabari Lofty Matambo aliweza kufuatilia taarifa hiyo siku hii ya leo na anatuletea taarifa kamili.
Huku vurumai zikiendelea nje ya majengo ya mahakama ya juu, tume ya huduma kwa mahakama JSC iliandaa taarifa kukashifu yanayoendelea. Jaji mkuu David Maraga akitema ghadhabu zake kwa taasisi anazodai zinashirikiana na wanaohujumu mahakama kama ile ya mkuu wa polisi Joseph Boinnet.
The Inspector General of Police, who is expected to provide security to all government facilities, has repeatedly ignored calls to act, exposing judicial officers, property and litigants to danger.
Maraga amekashifu maandamano dhidi ya uamuzi wa mahakama ya juu kubatili kuchaguliwa kwa Rais Kenyatta siku moja tu kabla ya uamuzi kamilifu kutolewa mnamo Jumatano.
These demonstrations have bordered on violence and are clearly intended to intimidate the judiciary and the individual judges.
Mara nyingi tumeona serikali isipotaka maandamano, waandamanaji wenyewe hawezi fika hapo. Maandamano haya yamepangwa, kwa sababu kama angekuwa hayajapangwa, yale mabango hayakuandikwa kwa kalamu, si mtu aliyetoka kwa nyumba yake na kuandika bango na kuleta.
Itakumbukwa kuwa Jaji Maraga ameangaziwa sana na wanasiasa punde alipowaongoza wenzake watano kutoa uamuzi wa kihistoria Septemba 4. Rais Kenyatta alinukuliwa akisema atalivalia njuga suala la uamuzi wa Maraga na wenzake punde tu uchaguzi wa Oktoba 17 utakapokamilika.
Sina shida na Wakisii, lakini niko na shida na huo uamuzi wa huyo mzee na watu yake. I must be honest with you.
Senior political leaders have also threatened the judiciary, promising to cut it to size and teach us a lesson. These attacks are denigrating, demeaning, and degrading, and are meant to intimidate, threaten, and cow the institution and individual churches.
Maraga amefoka kuwa wasiopenda uhuru wa mahakama waandae kura ya maamuzi ili kuondoa mkono huu wa tatu wa serikali ulio na nguvu sawa na uhuru kama ule wa urais na wa wabunge. Kwa mara nyingine, Jaji Mkuu David Maraga amejitokeza kutetea uhuru wao. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet hakusazwa, akikashifiwa kwa kutojitokeza kuwazima na kuwakabili wanaoitia tumbo joto mahakama. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mahakama ya juu Nairobi.